Yesu asifiwe. Hakuna jambo linalompendeza Mungu kama kumsifu na kumwabudu. Wakati unamsifu Mungu, Mungu anashuka. Haleluya, haleluya. Maabudu yetu yakubaliwe na Mungu. Tunashukuru Mungu kwa neema ambayo tumepata kwake kusimama mbele ya watakatifu wake. Kusimama hapa haiko tu mtu anajua sema, lakini ni neema tu. Amen. Tunashukuru pia wazee wa kanisa kwa confiance wameweka kwetu, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Kiupekee tunashukuru mchungaji kwa kibali. Mungu akubariki baba. Kwa majina ni ndugu JONATHA Hangi. Siko kijana, niko baba. Nina watoto wengi kimwili wa saba, na nina wengine wa ndoa na hata wengine kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Ila mniwe razi, kuna wengi saa zingine hamjui mke wangu kama alifika. Najua alifika, anaweza simama. Haleluya. Unaweza keti. Mungu akubariki sana. Bila kuponda muda, tumezungumza kwa juma lote nzima kuhusu neno kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu. Kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu. Kwa juma hili, kwa kuanza, nilisema kanisa hii ina baraka. Baraka gani kanisa iko nayo? Baraka kubwa nimeiona hapa kula Moisson. Baraka ya kwanza kabambi ni ile ambayo kanisa inakuwa nayo, kuwa na mchungaji ambaye ni mchungaji tena ni mwalimu. Amen. Kanisa inapata ile baraka. Kuna huduma tano, kuna karama zaidi ya 14. Huduma ni kitu ambacho Roho Mtakatifu peke yake anampatia mtu, na huduma ndiyo inaongoza kanisa. Tofauti na karama, karama tunaweza ita tena kipawa, tunaweza ita kipaji. Hii karama inapewa na Roho Mtakatifu, ni zawadi. Wakati mtu anaokoka, Roho Mtakatifu anampea zawadi, yaani karama, don. Huduma iko ministeri. Kuna huduma tano, kuna uchungaji, kuna walimu, kuna uinjilisti, kuna udiakoni. Ni huduma tano, lakini mchungaji wetu amebarikiwa na hizi huduma mbili, huduma ya uchungaji pia na huduma ya walimu. Hii ni jambo ilinijenga sana. Wakati kwa anazungumza hapa, anasema aseme katika kila jambo mbaya utafute ndani jambo njema. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wataelewa ile jambo ni maegle, ni tai. Kama tunakuwa na mchungaji ambaye ni tai, kusudi tumuelewe, nasi naomba tupande ngazi. Amen. Kuna wengine hawawezi elewa mchungaji kama utamuelewa kama kifaranga kwa sababu tai inatembeaka, inapanda angani. Kusema ione vizuri, inapanda angani. Kusema ifundishe kitoto yake kuruka, inapanda hewani mbali, inaachilia kitoto kinaanza shidebrie. Lakini kuku inaona hapa karibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atupe neema ya kuweza elewa maneno ambayo Baba atayasema hata yakiwa magumu, nasi tupande viango ili tuelewe hekima ile. Amen. Tulikuwa nasema kusudi kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu. Neno hili tulilipata ndani ya Kutoka sura 3 Kutoka sura 3 ile haya yake ya 18. Kama msomaji yupo anaweza tusaidia tena. Kutoka sura 3, Exode chapitre 3 verset 18. Kutoka 3:18. Kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu.
Kutoka sura 3 mstari wake wa 18. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Nao watasikia sauti yako, na utakuja wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri, na mtamwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutanana nasi, utuache kwenda, tunakuomba, safari ya siku 3 jangwani, tupate kutoa zabihu kwa Bwana Mungu wetu. Amen.
Amen. Hapa ni habari ya Musa. Tulisema mengi hapo. Wakati Musa amekimbia Misri, iko kwa baba mkwe yake Yetro, iko anachunga kundi ya baba mkwe. Musa alikuwa na haja ya kumuona Mungu ambaye alikuwa anafundishwa. Nilisema hivi, Musa amefanya miaka 120 kwa maisha yake, na katika hii miaka 120 iligawanyika pia kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, miaka 40, Musa alikuwa akijifunza katika nyumba ya Farao, akisoma elimu ya Wamisri. Miaka 40 anaifanya kwa Farao. Miaka ingine 40 aliifanya kwa Yetro. Yetro alikuwa kuhani wa Wamidiani. Yetro naye ni mmoja wa kizazi cha Ibrahimu. Sasa Musa alikimbilia huko kwa Yetro, akaanza jifunza ukuhani. Ni Yetro ambaye alimfundisha Musa ukuhani. Ni Yetro ambaye alielekeza Musa kuhusu Mungu wa Waebrania, kwa sababu Musa aliikala Misri, anajua tu miungu ya Misri. Wakati anafika kwa Yetro, Yetro akaanza mfundisha kuhusu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Musa ndani mwake mkakuwa uchungu, akasema namna gani Mungu anaikaa juu ya mlima ijapokuwa watoto wake wako Misri, inaisha zaidi ya miaka 400 bako Misri, wako wanateseka, wanatengeneza tofali kwa nyasi, wanapigwa, wako katika utumwa. Huyu Mungu ni Mungu gani mwenye iko anasema ni Mungu wa Israeli aache watoto yake bako wanateseka Misri? Nitaweza kuwa na shauku nione huyu Mungu, nimuulize kwa nini watu wake wanateseka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukazungumza hivi, ile shauku ambayo ilikuwa ndani ya Musa wakati kwa anachunga kundi ya baba mkwe yake, anafika nyuma ya mlima, akaona malaika anamtokea ndani ya kijiti. Kijiti kiliwaka moto wala hakikuteketea. Musa ndani yake akasema, nitageuka ili kwamba nione maono makubwa haya. Nikazungumza hivi, Mungu hawezi kuviole, Mungu hata kukaza. Mungu kusudi akutie ndani ya roho, inabidi wewe mwenyewe ukuwe tayari kuingia katika roho. Bwana Yesu atusaidie. Wakati Musa amekuwa na ile shauku, akasikia sauti inatoka ndani ya kijiti inamwambia Musa, vua viato vyako, sababu mahali ambapo unaisimama ni mahali patakatifu. Musa akavua viato vyake, akaanza zungumza na Mungu. Mungu akamwambia, mimi ni baba ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maulizo ikakuwa mingi pale. Mungu anamwambia, ninakutuma wewe njoo utawatosha Waisraeli katika shida ya utumwa wako ndani. Discussion ilikuwa ya mrefu. Musa anasema, mie niko nani? Dayere we njo nani? Bale watu habataniamini, niko na kigugumizi, visababu vingi. Lakini kwa mwisho Musa alikubali. Mahali ambapo tumesoma ndani ya Kutoka 3:18, wakati Musa ametoka huko, ameisha kutana na wazee wa Israeli wa Kiebrania. Wale wazee Musa anawaambia nimekutana na Mungu. Baadaye wanaanza jadiliana. Mungu anamwambia mwende na hawa wazee kwa Farao. Sasa mtafika kwa Farao, mwambie Farao tumekutana na Mungu wa Waebrania. Na Mungu wa Waebrania kwa kukutana naye ametuambia hivi, twende muda wa siku 3 ndani ya jangwa tutoe sadaka kwa ajili yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikazungumza hivi, Musa ambaye alitoka Misri hakukuwa na uwezo ya kurudia Misri. Kwanza alikuwa alifanya dega Misri, hawezi rudia, anajua Misri namna iko organize, batamfunga. Lakini kwa sababu amepata neema ya kukutana na Mungu akarudi Misri. Nikazungumza hivi, wakati mtu anakutana na Mungu, Mungu anaweka ndani yake uwezo, na ile uwezo ni ya kufanya mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawawezi fanya. Wakati mtu anakutana na Mungu, Mungu anamfanya hata yeye peke kufanya mambo ambayo yeye hangefanya kama hajakutana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikazungumza ya pili, wakati unakutana na Mungu, Mungu anakupatia upako, onction ya kufanya, ya kufika mahali ambapo mwanadamu wa kawaida hangefika. Bwana Yesu atusaidie. Nikazungumza kuhusu vitu viwili, mti na samaki. Nilisema mti ina haja ya udongo ili kwamba iishi. Vivyo hivyo samaki ina haja ya maji kusudi iishi. Ukatosha mti ndani ya udongo itanyauka. Ukatosha samaki ndani ya maji, samaki itakufa. Vile vile mwanadamu naye iko na tegemezi lake. Wakati mwanadamu anaachana na Mungu, anapoteza tegemezi yake, anapoteza asili yake, na huyu mwanadamu hatakuwa salama. Ni kwamba asili ya mwanadamu kusudi aishi inabidi awe ndani ya Mungu. Sasa wakati ya uumbaji Mungu alizungumza na ardhi kusudi aumbe miti. Mungu akaongea na udongo. Wakati ya kuumba samaki, Mungu akazungumza na maji na samaki ziwe, samaki zikawa. Lakini kwa kuumba mtu, Mungu akafanya upendeleo. Mungu akazungumza na yeye peke. Ile ni upendo ya utofauti ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anafanya tofauti ya wanyama, anafaa tofauti ya maji, anafaa tofauti ya mimea, anafaa tofauti ya samaki. Akathibitisha ile jambo wakati amekamata sehemu yake akaitia ndani ya mwanadamu, akapulizia pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu. Upendo tofauti ambao Mungu alifanya kwa ajili ya mtu. Lakini hata kama Mungu alifanya ile upendo, mwanadamu alimuacha Mungu. Kazungumza hivi, pumzi ya Mungu ni sehemu ya Mungu ndani ya mtu. Pumzi ya Mungu ni taa ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ndiyo maana unaweza ficha mwanadamu, unaweza ficha mtumishi wa Mungu, lakini Mungu hawezi mficha kwa sababu iko ndani yako. Sasa ulizo ikakuja, kwa nini somo kutana na Mungu ijapokuwa Mungu iko ndani yako?
Tukajibu hivi ni kwamba Adamu ingawaje aliumbwa na utofauti kwa vingine vyote, lakini tena alimkosea Mungu. Wakati Adamu anamkosea Mungu, yeye mwenyewe akakimbia. Na wakati Adamu anakimbia, mahali ambapo alikimbilia akaenda jitengenezea nguo kwa majani. Nikazungumza jambo hivi, kama unamkosea Mungu, kama umepungukiwa, usimkimbie Mungu, lakini umkimbilie Mungu. Wakati unaweza kuwa umeshindwa, usimkimbie Mungu, lakini umkimbilie Mungu. Petro akasema, tukuache wewe twende kwa nani? Ijapokuwa kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Usimkimbie Mungu. Adamu akafanya kosa, baadaye akakimbia Mungu, akajitengenezea mwenyewe mavazi. Nikazungumza hivi, samaki wakati unaitosha ndani ya bahari itapigapiga mkia kwa sababu haina salama. Vile vile mwanadamu naye wakati anamkosea Mungu, inaomba ajidebrie, atafute njia namna atakutana na Mungu. Adamu ndani yake akasema, saa zingine nikajitengenezea manguo, Mungu atakuya na nitazungumza naye gizi tu mimi nazungumzaka naye. Nikasema hivi, Mungu hawezi tia ndani ya njia ambayo we mwanadamu umeitengeneza. Wengi kwa ajili ya kutaka wajiunge na ulimwengu wa roho wamejitengenezea manjia, njia ya uchawi, wengine wanaenda kwa wafumu, wengine wanaenda ndani ya usuda kwa ajili ya kutaka warudishe uhusiano wao na ulimwengu wa roho. Pia wengine wanatengeneza dini. Bwana Yesu atusaidie sana. Dini par definition ni njia ya mtu kutengeneza ili kwamba amtafute Mungu. Ijapokuwa Mungu hawezi pitia ndani ya njia ambayo mwanadamu amemtengenezea. Mungu yeye akatengeneza njia ambayo inaitwa wokovu. Wokovu ni njia ya Mungu kumtafuta mtu, na Mungu akimtafuta mtu hawezi mkosa. Bwana Yesu atusaidie. Tofauti ya dini ni wokovu. Na madini zinaongezeka. Benye tulikuwa nabo kuarshe baliona majina ya makanisa. Kanisa ziko za mingi. Ni njia tu ya mwanadamu kutafuta ajipatanishe tena na Mungu. Lakini Mungu kwa kusema umtafute, hautamtafuta kwa njia ya dini. Mungu hautamtafuta kwa njia ya usuda, lakini Mungu ameweka njia kusudi tumpate yeye. Walio wa Bwana wanamtafuta Mungu kupitia njia ya Yesu Kristo. Yesu yuko anazungumza, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ni kwamba ukimtafuta Mungu nje ya Yesu Kristo hautampata. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulizungumza mengi hapo, ikatupeleka kwa hatua mbili ambayo inaweza acha tunaelewa hii somo. Njia ya kwanza kukutana na Mungu ni hii hatua wakati unaanza mambo yako, uanze pamoja na Mungu. Kila kitu chako ukianze na Mungu njoo unamwanzisha. Mwingine anaweza tanguliza elimu, iko na diplome mingi, anatanguliza elimu yake mbele. Kwa kutanguliza elimu mbele inaacha Mungu ananyamanza. Ndio maana unaona bashomere bako bengi. Hakutanguliza Mungu, alitia elimu yake mbele. Inatupasa tutangulize Mungu katika kila hatua yetu. Mungu ndiye awe kipawa mbele. Wakati unamtia Mungu kwanza, unakutana na Mungu kwanza, Mungu anakupatia uwezo zaidi ya wanadamu wa kawaida. Mungu anakupatia upako zaidi ya wanadamu wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatua ya pili ikasema kukutana na Mungu ni njia ya kuokoka. Wokovu ni kukutana na Mungu. Amen. Mungu akikutana na mtoto.
Wake. Kuna wakati Mungu anaweza kuja tembelea mtoto wake namna alivyotembelea Abrahamu. Wakati Mungu anafika kwa Abrahamu hakukuyafanya jambo lingine, lakini alikuya mbariki. Mungu wakati anakuya tembelea mtu wake, Mungu wakati anakutana na mtu wake, inamaanisha analeta baraka. Kama Mungu anakuya kutana na wewe na tayari wokovu iko ndani yako, shida zako njoo Mungu anakuya sema nazo. Tukazungumza hivi, wakati Yesu Kristo alikuya tembelea huyu mgonjwa kwa kisima cha Bethsaida, somo ambayo ilipita kwa juma ambazo zilipita, hakukuya kumuuliza shida yake. Alimwambia unataka uwe mzima, lakini huyu akaanza zungumza maneno mengi, sina mtu wa kunitia birika. Nikasema hivi, wakati Mungu anakutana na wewe hakuyeuliza probleme yako, lakini anakuya tatua probleme yako, kwa sababu anasema ninajua shida zenu. Mungu akakutana na wewe na wokovu ilishaingia, inamaanisha baraka zinakufuata wewe. Lakini pia kuna njia nyingine Mungu anaweza kutana na mwenye dhambi, namna Mungu alikutana na Zakayo. Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru, wakati amekutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo alikuwa anakuya kuleta wokovu ndani ya nyumba ya Zakayo. Hakukuwa na kuya bariki Zakayo, lakini entre parenthèses, hakuna baraka kubwa katika maisha ya mtu sawa kusamehewa dhambi. Kusamehewa dhambi iko baraka kubwa, na hii kusamehewa dhambi ndiyo wokovu, muujiza mkubwa. Baraka kubwa kanisa tunayo ni wokovu ambao Mungu ameachilia juu yetu. Kukuwa na wokovu iko jambo ya muhimu. Mtu ambaye hana wokovu ndani mwake anakuwa anahangaika, anasumbuka. Nilisema hivi, mpagani hata awe na pesa hakuwake na furaha, kwa sababu furaha iko tunda ya Roho. Sasa mpagani hana Roho Mtakatifu, anaweza tosha furaha wapi? Anajua njoo anasa, lakini hana furaha. Lakini furaha, watoto wa Mungu wanakuwa na furaha hata kama hajapata leo, lakini ana matumaini ya kusema Mungu atanipa kesho, kwa sababu ana Mungu ndani yake. Wokovu baraka kubwa katika maisha yetu, na ni muujiza mkubwa ambao kanisa tumepata. Wakati nilizungumza kwa ajili ya Zakayo kwa njia tu ya wokovu, nikasema hivi, kama tumeokoka kanisa, tukubali pia kupita mapito ya Zakayo. Zakayo wakati anakutana na Yesu, Yesu anamwambia shuka kwa ile sikomoro lako, anamwambia nitaingia kwako. Wanachangia ndani ya nyumba. Moyo wa Zakayo ukachoma, na akasema, aseme mali yangu nitagabulia mayatima na wajane, lakini pia kama kuna yule ambaye nilimnyang'anya mali yake nitamrudishia mara nne kiasi ya ile ambayo nilimnyang'anya. Kanisa, shida ambayo tunakuwa nayo, tunaokoka lakini wengi tungali na deni za shetani. Wengi wanaokoka, wanasema wanaokoka ndio, lakini bado wangali na konta rendre kwa shetani. Bwana Yesu atusaidie. Kubali kupita katika mapito ya Zakayo kama umeokoka. Bibi wa watu umeokoka na uko naye, mrudishe. Umeokoka, uliiba gari ya watu, irudishe. Umeokoka, ulifanyizia mtu makosa, uende mwambie nilishaokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, mbinguni haiko kuingia tu, lakini mbinguni ni kutubu. Kutubu ni kugeuza nia. Kutubu ni kukubali kupita Katika mapito ya Zakayo, wengi wanasema wameokoka, lakini ukiangalia en realite wanataka wazingatie yale ambao walikuwa nayo na hawayaokoka. Haya mambo yakatutuma kuzungumza mambo matatu. Hii hatua ya Zakayo nilizungumza kuhusu croissance spirituelle, nikazungumza kuhusu stagnation spirituelle na nikazungumza kuhusu regression spirituelle, kukomaa kiroho, kubaki fasi moja kiroho na kupungukiwa kiroho. Nikasema hatua ya kukomaa kiroho ni kazi ya mtu kwenda iko anabadilishwa. Kukomaa kiroho haiko kufanya siku mingi mkanisa. Kukomaa kiroho haiko kuwa na cheo kabambi mkanisa. Unaweza kuwa na siku mingi kanisani, unaweza kuwa na cheo ya kabambi kanisani, lakini na ungali bebe. Kukomaa kiroho ni nini? Ni kazi ya mtu kubadilishwa siku kwa siku na iko anafanana mwenye kanisa. Nimezungumza kuhusu karama na huduma. Mwenye anapana karama ni Roho Mtakatifu, mwenye anapana huduma ni mwenye kanisa Yesu Kristo. Sasa kusudio la Yesu Kristo ni kwamba sisi tufanane naye, na hiyo ndio kukomaa kiroho. Tulisoma Ufunuo wa Yohana sura 2:18, habari ambapo malaika wa kanisa ya Tuatira kwa anapata ujumbe ya kusema ya kwamba pale Ufunuo 2:19 ya kwamba matendo yako ya mwisho inakuwa mazuri kuliko matendo yako ya kwanza. Donc kuko evolution ya matendo, ile ndio kukomaa kiroho. Tukazungumuza pale pale kwa kukomaa kiroho, Petro wa pili sura 1 mstari wa 3 hadi 8, mahali ambapo Paulo iko anazungumuza, Petro iko anazungumza, anasema juu ya imani yenu msibakie tu na imani, lakini juu ya imani kuwe wema pia. Wema iongezeke, juu ya wema kuongezeke maarifa, juu ya maarifa kuongezeke kiasi, juu ya kiasi kuongezeke saburi, juu ya saburi kuongezeke upendo wa ndugu, na juu ya upendo wa ndugu kuongezeke upendo wa Mungu. Ni kwamba kukomaa kiroho ni hatua ya kwenda huko unabadilishwa siku kwa siku. Mfano, nimeokoka hii mwaka, nilikuwa naokoka lakini niko mlevi. Mimi nasema gisi nimeokoka, Yesu hakukuwa na hii tabia ya ulevi. Mwaka kesho mimi nasema nimeachana na ulevi. Unaacha ulevi, umepanda hatua. Mwaka ya kufata kesho unasema mwa hii 2026, 25 nimeacha kulewa, lakini mu 2026 nilikuwa nasema bongo. Na hii kusema bongo nayo haikukuwa tabia nani? Ya Yesu. Acha niache na kusema bongo. Unapanda ngazi, uko unakomaa kiroho. Mu 2026, 2027 tunasema 2026 niliacha hii hatua ya kusema bongo, niliacha hatua ya kulewa, lakini bado ningali nafuata babibi ya watu wala babwana ya watu. Na Yesu hakukuwaka na hii tabia. Unaiacha, inamaanisha uko unafanya nini? Uko nakomaa kiroho. Kukomaa kiroho ni hatua ya mtu kwenda iko anabadilishwa. Usikuwe ndimba na uko ndani ya kanisa. Usikuwe mtu ambaye anafanya miaka mingi mkanisa bila kubadilishwa. Wapagani watatucheka. Kanisa inazaraulika kwa ajili ya matendo yetu sisi ambao tunakuwa kanisani. Nikazungumza kuhusu hatua ya pili, regression spirituelle, kurudi nyuma kiroho. Paulo iko anaandikia Wagalatia kwa Wagalatia 3:3, aseme mulilogwa na nini? Mbona mulianza kwa roho lakini munaenda kamilisha kwa mwili? Shabaha ya Mungu ni kwamba tukomae kiroho. Mungu hataki tupungukiwe kiroho. Kupungukiwa kiroho ni hatua. Mtu alikuwa anatenda mema, lakini namfikia mtu fulani anasema hapana, na mie siwezi endelea bakia hivi, inabidi na mimi nijikonforme peut-être na wengine. Mtu alikuwa anaomba sana, hataomba sana. Mtu alikuwa anajichunga, ni dada, alikuwa anachunga muda wa Bwana, lakini anasema hapana, na mimi naweza gonjwa, acha na mimi nijisaidie. Mtu alikuwa anavumilia, lakini nafikia muda anachoka, huyu anapungukiwa kiroho. Paulo yuko anaambia Wagalatia, kwa nini mulianza kwa roho lakini munaenda maliza kwa mwili? Akasungumuza Paulo hivyo kwa Wagalatia. Tukasema jambo ingine kuhusu stagnation spirituelle, kubaki fasi moja kanisani. Hii ni maneno ambayo tulipata Kwa kanisa la Laodikia, Ufunuo wa Yohana sura 3:15 na 16. Malaika iko anapata ujumbe. Hu malaika wa kanisa la Laodikia banamwambia, mbona we kanisa la Laodikia hauko moto na hauko baridi? Donc tu es tiède, ni chaud ni froid. Banakutafutia huku huko, banakutafutia huku nako huko. Mungu hataki ile hatua ya kustanye kiroho. Kustanye kiroho, kubaki fasi moja kiroho, njoo hii hatua ya kukua Mungu na tena huko ndani ya dunia. Ile hatua ya kukua ndani ya Mungu na ndani ya dunia, mtu anaweza fanya hata miaka mkanisa lakini kwa anastanye. Mungu atusaidie sana. Kubali kukomaa kiroho. Ni mambo mengi tuliyazungumza hapo, lakini kwa dakika chache tu tuzungumze kwa kufunga somo yetu na hii neno ambayo inasema tekeli. Tekeli ndio sous-thème ambayo tunataka chambua hapa. Danieli sura 5 mstari wake wa 25.
Na haya ni maandiko yaliyoandikwa: neema, neema, tekeli, ufarisini. Amen.
Amen. Haya ni maneno yaliyoandikwa: mene, mene, tekeli, ufarsini. Haya ni mambo gani? Tunataka zungumza kidogo kuhusu tekeli. Kwa mwaka wa 607 mbele Yesu Kristo kuzaliwa, kwa utawala wa Yehoyakim mfalme wa Yuda, kwa ile mwaka wake wa tatu, mfalme Nebukadneza alitawala Israeli, akachukua watu kuwapeleka kwa uhamisho Babeli. Baadaye Nebukadneza akakufa kwa sababu alikuwa amemkosea Mungu. Kwa hatua ya kwanza Mungu akamtupa ndani ya pori. Akajiretrouve baada ya siku 6 ameisha ota makucha sawa ndege, nywele sawa tai, akarudia akaanza kumsifu Mungu. Baada yake kukawa mtoto wake ambaye anaitwa Belshaza. Belshaza wakati amekuwa successor wa baba yake akachanganikiwa. Kulikuwa vyombo vilitoka mwekalu Yerusalemu, akalewa vile vyombo pia akavikunywisha na makahaba wakakunywa mwavi. Mungu akasirika. Ni hapo ambapo tumesoma huyu Belshaza akaona kwa wenye ukuta miandiko iko inaandikiwa mene mene tekeli na ufarsi. Akachanganikiwa, akajiuliza nitapata maana ya hii maneno namna gani? Alishituka kabisa. Najua tekeli ambayo tunataka zungumzia inamaanisha umepimwa. Hii maandiko ya Belshaza mwenye alitafsiri ni Daniel. Kamwambia ufalme wako umepimwa kwa mzani na ule ufalme wako umegawanyiwa kwa Waperesi na Wamedi. Hii mambo ilimkuta Belshaza. Kwa nini tuzungumuze kuhusu tekeli? Tekeli inamaanisha kupimwa. Nasi Mungu huwa anatutia kwenye munzani. Mungu anatutia kwenye kilo. Mungu anatutia kubalanse. Mungu huwa anaangalia entere yake. Mungu anaangalia faida yake ndani yetu. Mungu anapima nini faida yake ndani yetu. Mfano, Mungu anakupatia watoto wazuri, anatamani angalie faida gani ambayo atapata ndani ya watoto wale.
Anakupa mke mzuri, anakupa mume mzuri, anaweza kupatia mali, anaweza kupatia karama nzuri wala huduma nzuri. Mungu anachunga ni nini faida yake ndani ya hayo mambo ambayo ameikupa. Kisha Mungu kukuchunguza na kuangalia intérêt yake ndani yetu, ndiyo atasema umepimwa wala umeshindana. Kutoka 20 mstari wa kwanza kufika kwa 6 na 8, Mungu alitengeneza amri akazipatia Musa. Zile amri za kwanza ambazo Mungu alitengeneza zote ine zinamhusu. Iko anataka nini? Faida yake kwanza. Mungu anapenda yeye njoo akwe wa kwanza. Mungu anataka ndani yetu awe yeye njoo Bwana tena Mwokozi. Wakati mtu anabatizwa wanamuuliza, je, unamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Si anaitikaka ndio. Lakini maana yake sasa, Bwana anaongozaka mtu, maître njo Bwana. Kusema Kristo akuwe Bwana ndani ya maisha yako, inabidi ukubali ya kuongoze. Hauwezi sema Kristo ni Bwana wakati uko unajiongoza peke yako. Maître kama iko anakusambia ku tribunal wala ku parquet, inaomba umupashe kweli yako, juu ajue gisi atatembea na maneno. Kristo kuwa Bwana katika maisha yetu ni wakati tunakubali atuongoze, kisha anaenda kuwa mwokozi wetu kwa sababu alituokoa. Kusema Yesu Kristo ni Bwana ni wakati sisi tunamtii. Usiache kumtii Kristo kisha useme ase Kristo ni Bwana na Mwokozi. Mwenyewe alianza hii neno Bwana kwa wamama, bamamae. Kusema sie bapapa kwa tuita Bwana, mwali bianzani Sara. Biblia inasema hivi, Sara akamtii mume wake Abrahamu kiasi ya kuanza muita Bwana. Juu alimuita Bwana, juu ameitika kwanza muongoze. Na sie kanisa ni sherti tukubali Kristo atuongoze ili kwamba tuseme amekuwa Bwana wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani kusudio lake ni kwamba tumuabudu. Alitaka na kuambia Yesu, alisubutu akamwambia Yesu ase uniabudu. Lakini mpango ya Mungu naye anataka tumkamate yeye njo tuabudu. Lakini ujanja wa shetani anaweka ndani mwetu na kutaka tumuabudu yeye, ni kwamba Kristo asikuwe Bwana yetu. Ndio unajua jambo ambayo inaweza vunja foyer, na Biblia inabisema ni hatua ya uzinifu. Biblia iko nasungumuza ndani ya Injili ya Mathayo sura 4 mstari wake wa 8, bako nasema juu ya kuachana. Yesu anasema kama Musa aliitika watu waachane ni kwa sababu ya mioyo migumu ya watu, lakini mie ni siruhusu mwanaume na mwanamke waachane isipokuwa tu kwa hatua ya nini? Ya uzini. Uzinifu ndio inaweza acha foyer inaachana, inakatika. Na hii uzinifu Biblia iko nasema mwanaume kwenye anaenda asioe, mwanamke kwa anaenda asiolewe. Sasa uzinifu ambayo niko nataka zungumzia hapa ni hii ambayo kanisa inaifanya. Hakuna zambi kubwa sawa kuwa infidèle mbele ya Mungu. Kuwa infidèle mbele ya Mungu ni hii hatua ya kwenda kwa miungu mingine. Infidelité, kuabudu Mungu mwingine, kwamba Mungu usimuweke yeye kipawa mbele, utie vitu vingine mbele. Wakati unatia vitu vingine mbele, hauabudu Mungu, ni jambo Mungu hapendi. Kuhusu kuabudu miungu mingine, leo makanisa siko mingi na kila kanisa iko na doktrine yake. Nilipima sungumuza ndani ya mwaka, Bajene eske bajene bako humu? Nilizungumza kuhusu doctrine. Banduku, CADAF iko eglise ilianza mu 1900 nadhani 18 kama sidanganyiki. Je sais pas que ilianza mu 2020. CADAF inashinda CEPAC karibuni miaka 2. Ni kanisa kubwa. Hii kanisa ni kanisa ambayo ilipashwa iigwe, lakini haiko kanisa ambayo inapashwa enda iga. Na kuna mambo mengine inafanyika hapo, unajiuliza mwenye kwa anatembea kuma eglise de reveil anajua potopoto yeye inakuwaka kula na kunakuwa watu wa charlatan sana. Lakini kuna mambo mengine inaweza igwe inaletwa hapa, lakini haikukuwa kusudio la Mungu. Tusiwe makahaba, tusiabudu miungu mingine. Tunaweza kubali kwamba watu wakuye watuige hapa, sie hapana, sie kuleta vya nje na vibaya na vizuri vyote tunatia mkanisa, ni jambo mbaya sana. Hata unaweza nichukia, lakini pana mfano ya ndugu moya alitaka kufa, wakati anataka tundikiwa akasema neno ya mwisho nitasema muniitie mama yangu, mama yangu afike hapa. Wakati mama alifika akamsogelea kusema mwambie kulisikio, akaluma lisikio yake. Watu wakasema huyu anastahili tu kufa, anastahili kufa, si mnaona ameluma na mama yake lisikio, ni mwizi na analuma mama yake lisikio. Akasema mama yangu nililetaka fungo ya kwanza ya bwizi akaipokea, fungo ya pili ya bwizi akaipokea, na sasa kama mimi nafikia kwa wakati ya kutundikiwa nikufe hivi, ni jua kunielekezaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa kama watumishi wa Mungu hatuwezi kosa kufundisha kuhusu mambo mabaya inaweza fika, hata kama utachukia, lakini Mungu atakuwa ameondoa ile hatia juu yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usilopole moto kumazabau geni ulete kwa hii mazabau. Tafadhali, kuna mambo mengine watu ambao wanakomaa kiroho anaweza kuchunguza, anasema huyu mtu yuko anafanya vitu gani? Na shetani anaonesha dunia inaangara, inapendeza, na yule ambaye anaona kuangaa kwa dunia, shetani anamchukua na kumumeza. Baada ya kumumeza anamtapika, kwa sababu aliona uzuri wa dunia. Tusiabudu miungu mingine. Kuna mambo mengine itaacha Mungu anatutapika, wala Mungu anatukataa. Zambi mbaya ni ile infidelite, ile kuwa wakahaba, kwenda kwa Mungu mwingine. Uko naabudu Mungu, je, mwewe unajua wala umeingia ndani ya mambo mengine? Kwa kumaliza, tekeli. Unajua kuna aina ya watu, aina tatu. Kwa kumaliza nimalizie pale. Kuna mtu ambaye anaitwa mtu nyama, hatua ya wokovu. Mtu nyama ni mtu ambaye ndani yake hana haja ya roho wa Mungu. Donc ndani yake mambo ya Mungu ni upuuzi. Unaweza ipata ndani ya Wakorinto wa kwanza 2:14. Donc faida ya huyu mtu nyama ni kuridhisha mambo ya mwili tu. Mtu wa pili ni mtu wa mwili. Mtu wa mwili huyu kazi yake anaweza kuwa amebatizwa ndio, ila bado hajaokoka vilivyo. Mtu kama na huyu mtu wa mwili naye hana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ufunuo wa Yohana 20 mstari wake wa 27. Huyu mtu ambaye ni mtu wa mwili hana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Kuhusu mtu nyama utampata Wakorinto wa kwanza 2:14. Mtu wa mwili utampata ndani ya Wakorinto wa kwanza 3:1. Pia kuna mtu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa roho ni huyu ambaye iko nasema sawa Paulo, haiko mie njoni naishi, lakini Yesu anaishi ndani yangu. Huyu ni mtu ambaye amekutana na Mungu. Mtu ambaye amekutana na Mungu kunakuwa mabadiliko katika hali yake ya kutembea. Kuko mambo yenyewe alikuwa hawezi fanya wakati alikuwa hayakutana na Mungu, lakini anaifanya. Na pia kuna mambo mengine atajitenga nayo kusema nimekwisha kutana na Mungu. Kutana na Mungu Kabla ya kukutana na watu. Unaweza kimbia ndio kukutana na watu, lakini kusudio la Mungu kwetu ni kwamba tukutane naye mbele ya kukutana na watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu njoo akuwe kipawa mbele, watu wawe nyuma. Haina maana watu wakuone na Mungu iko kuona potopoto. Watu wakuone sawa, lakini Mungu iko anakuona potopoto. Kubali kupitia hii mapito ya Zakayo, lipa madeni fulani fulani. Kubali kwamba Mungu afanye kazi katika maisha yako. Haiko Mungu ndio atakuya jikaza katika maisha yako, lakini acha moyo wako ikuwe wazi kukutana na Mungu. Kutana na Mungu na hii italeta baraka katika maisha yako. Tubaki kupitia mapito ya Zakayo, tumtangulie Mungu mbele ya kwenda mbele ya watu. Tukubali Kristo awe mwokozi wa maisha yetu, na hii itakuwa baraka kwa maisha yetu. Tulisema wakati uko na shida, wakati uko na matatizo, hakikisha kwamba Mungu umemtanguliza mbele. Esther alikutana na shida, Mordekai anakuya mwambia Hamani amepanga sie tukufe. Anasema Wayahudi wote inabidi wakufe. Lakini sasa weye Esther, kama utatuacha sie tukufe, weye utakufia mwa ile nyumba, lakini sie Mungu atafungula njia. Esther akatuma habari kwa Mordekai, wende ambia wana Wayahudi wote ambao wako Shushani, waambie wafunge siku tatu. Mbele nikutane kwanza na mfalme Asuero, nitakutana kwanza na Mungu katika hatua ya maombi. Bwana Yesu atusaidie. Walifunga siku tatu, wakati alienda mbele ya Asuero akapata kibali. Kutana na Mungu mbele ya kukutana na watu. Mungu atakupatia uwezo ya kufanya mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawawezi fanya. Mungu atakupatia upako ya kufikia level ambayo wanadamu wengine wa kawaida hawajafikia. Mungu atubariki, Mungu atuwezeshe na abariki neno lake kati yetu. Amen.